Now, where were you back in 1994? I know for a fact I wasn't even in high school. I was still grappling in the roads of Othaya without shoes, hoping one day I'd make a career out of it. Midecha, where were you in 1994?
I was 6 years old. I was in DOD. Yeah, there was a nursery school there in DOD. And you know, my parents used to do that thing. It was checked uniform, stockings, na pumps za white. That was the order of the day. That's how you go to school.
Do you have a picture?
I do have a picture.
You must share it with us one of these fine days.
It's like you don't like me.
Now, 1994 was the last time Kenya won a medal at the Commonwealth Games in weightlifting. Since then, it's been attempt after attempt, attempt after attempt. That is until this past week, when a young man who's only 20 years old got Kenya's first medal in weightlifting at the Commonwealth Games since 1994. Joshua Amunga is his name, and he has shot to stardom. He is with us in studio tonight. Joshua, first of all, karibu sana NTV na pongezi na hongera.
Asante. Thank you.
What's the feeling like? Unahisi kivipi tangu upate medali ulionayo?
Yeah, the feeling is good. Actually, it was a great honor. Yeah, me competing with the most of the some of the best weightlifters in Commonwealth. Haikuwa rahisi, but niling'ang'ana na nika manage ku defend bronze medal. So it was a great moment to me na feeling poa sana.
Mi nataka utuambie feeling ni gani wakati umeinua na umeona hii kategoria ya 60 kilograms, umeona niko namba 3.
Yes.
Sasa umengoja, umengoja, umeona bas, ndo hiyo medali ni yangu. Hisia ni ipi? What's the instinct? What's the first thing una feel ukiona ala, ndio hii medal nimepata?
Actually hata siku believe, sikuwa nimeamini, 'cause after nimelift ile ya mwisho, kulikuwa na mwenye ananifuata nyuma, alikuwa chape lift ingine, after then anitoe kwa medal, but ili happen alieka weight mingi yenye hata angeweza kulift, so for yeye kuweza kunibeat ilikuwa chape more than 15 kilos on top of yenye nimechapa. So hata mimi niliona tu hiyo ni impossible kwake, then ika end up hakuweza.
So wakati anaenda kulift, kwa roho umekaza ajabu.
Kukaza nayo lazima, 'cause hiyo ni chance yangu ya kupata medal, so siwezi muombea mazuri.
Yes.
Yeah. Na ni opponent.
We, ngoja, ati kilo ngapi?
Yeah.
270?
Actually the last lift yenye ni lift ilikuwa 140 kgs. That was clean and jerk, and kwa snatch ni lift 115, so in total inakuja 260 kilograms.
260.
Yeah.
Huyo ni mimi mara sijui ngapi ukiinua tu clean jerk.
Yeah.
Mi nataka ngoja, ulianza weightlifting ukiwa na miaka ngapi?
Weightlifting nikikam kujoin club, I was 10 years old. Nilikuwa mdogo sana, but sikuwa ile consistent. Ilikuwa tu ile ni ule unakuja una train kidogo, unapotea for few months, unakuja kidogo, 'cause actually ukiwa pale mdogo ni vingumu kuunderstand and ni vingumu pia kutrain. So but with the time nikakam kugain interest and nikakam kupenda weightlifting. So officially nilianza nikiwa 14 years. Hapo sasa nikaipenda na nikaikubali and ikakuwa easy to me.
10 watu hucheza ball.
Exactly. Mbona ukachagua like 10? Kwanza mtu anaitwa Amunga.
Yeah.
Unajua ukisikia jina Amunga, automatically kichwa changu tunafikiria John Amunga. Ule striker yuko Scotland. By the way, ako Scotland.
Yeah.
So mbona kijana wa miaka 10 a decide, mimi sitaki ball, mimi sitaki volleyball, mimi nataka kuinua chuma? Nini hiyo ilikuvuruga ukadecide wacha tuinue chuma?
Actually nishaicheza ball, but and I was quite good in football actually. Nikiwa hiyo age bado nilikuwa cheza ball ile ya kujibamba, kuchezea clubs dogo dogo, but nikakuja tu weightlifting ilikam na nika feel iko better, iko more better, and nikaipenda 'cause ni kitu yenye unajua ile time ukiwa mtoi, mentality yako ya kuingia gym ni ile unataka kukuwa strong. Unaona, unataka unasema, yeah, hii ni gym, nimeingia gym, so nataka kuwa strong, nikuwe body, unaona.
First body.
So hata iko kwa mind yangu ati ni kitu inaweza kuja niende kwa competition ama nini. Ilikuwa tu hii ni gym, unaenda hapo unainua, unakuwa strong. So Nikakam kuipenda and lately ndo nikakam kuona, wow, kumbe is a sport. Hata nikuja kurealize baadaye after nimekaa na coach sana and unajua the more unakaa na coach, the more unajua more about weightlifting. So nikakam kuipenda zaidi.
Kidogo tuzungumzie juu ya kocha wako, kwa sababu ulituambia kocha wako ambaye ni Olympian, si ndio?
Yeah, my coach is an Olympian.
Alikuwa Rio.
Yeah.
Tuambie kidogo kumhusu. Mlianzana naye kivipi na alikuwa encourage kivipi na kuintroduce mpaka uko na yenyewe hii ni sport, eh? Enyewe hapa kuna vile.
Nilimeet na coach time alikuwa anatafuta athletes wadogo. Alikuwa anatafuta athletes wadogo coach. Yeah, coach alikuwa athlete and finally after amekam kumaliza career yake akadecide maybe sana atakuwa coach. Alianza kutafuta young athletes wenye anaweza build up from the scratch. So hapo ndo tulikam kumeet na yeye and akakam kutu introduce kwa, sikuwa peke yangu by the way, nilikuwa na few of my cousins mwenye still ako on, ndo tulikuwa tunaenda na wao kidogo tunapotea, kidogo tunapotea. So ndo coach akakam kutu, so sisi ndo tulikuwa first athletes wa huyu coach. So na yeye hakutaka kutuachilia tu hivi haraka haraka. So hata enyewe naweza kubali tumemsumbua sana. Tumemsumbua sana cause alikuwa anatufuata sana. Tukipotea anatufuata, anakam kutu encourage, anatuambia maybe ni kitu hii, anatuambia weightlifting it's something that yenye inaweza kuchange life yako siku moja. Na ukisikia something about life changing unakubali tu. Since tulikuwa watu wadogo, akitu encourage tu kiasi tunakubali. And
Lakini wacha nikuulize, 20 sahi umefika Commonwealth na umeshinda hiyo medal.
yeah,
Uliwahi fikiria at any one point ukianza hii weightlifting utafika hapa?
Haijai kuwa kwa mind yangu. Haijai kuwa kwa mind yangu kabisa. Cause nikianza weightlifting, okay, nilikuwa naona since okay, time nimekaa ku get more knowledge about weightlifting. So nilo na research after, let's say, okay, my first competition nilienda nikiwa 17 years old. Hiyo ndo my first competition international, but before hapo kuna hizi national competitions zile tuna attend every year, at least maybe 4 times or 3 times a year. So tukienda hizo competition, kuna hao maseniors wenye walikuwa wanakuwa selected kwenda outside the country ku represent Kenya kwa weightlifting. So hapo ndo tulianza kutamani pia sisi kama hawa wanaenda ku represent Kenya, pia sisi tunaweza tamani kuwa kama hawa. So hapo ndo tukaanza kutrain hard. Pia mimi natamani siku moja ku represent weightlifting internationally.
Umesema 17, that means by the way ndio African champion.
Yeah, I'm the African champion mpaka sahi.
Na junior pia ulipiga.
Yeah. Niko na
Na umeenda world under 20.
Yeah.
Tueleze kuhusu the first time hiyo ukiwa na 17 ulienda kurepresent Kenya. Ilikuwa vipi? Kutoka ndege, kufika, kupambana na vile ambavyo uliperform.
My first competition ilikuwa World Championships. Actually hiyo ndo nilianza nayo, ilikuwa 2022 in Colombia. Yeah. So time nilikuwa selected, hata mimi mwenyewe tu okay, nishakuwa selected. Then unasikia unaenda kurepresent Kenya kwa World Championships. Hata sikuamini because wow. Ni kitu nimeishi kutamani and ndo imeapia sasa. So nilikuwa na uoga cause mimi, okay, tuseme mimi ndo hiyo time mimi ndo nilikuwa in my category, tuseme ndo nilikuwa the best in my category and ndo nimechaguliwa kwenda kurepresent Kenya. So hiyo competition ilikuwa ya seniors and nilienda, nilikuwa 17 years na na compete na watu wako, wengine wako 30 na wababas, wengine hadi wako na kipara.
Na wababa.
So haikuwa rahisi kwangu. Actually niling'ang'ana, ilikuwa my first competition. Na nilipata na actually mimi ndo nilikuwa the youngest. Unaona hapo inasoma 2005 mi peke yangu, hao wengine wote ni 19 19 19 19.
Hujatushopwa. Hujatuambia vizuri lakini surely.
Hajaambia watu wa 19 vizuri.
Hey.
And by the way, performance yangu ilikuwa poa. Though nilicompete na wazee hiyo time. Kila mtu alikuwa mzee kunishinda. Mimi tu nilikuwa junior hapo.
So the first medal ulishinda ilikuwa wapi?
First one kabisa hivi umeshinda Kenya.
Okay, the first one, my first medal, international medal, ilikuwa 2024.
Kabisa. Yes.
Kuna hii competition tulihost hapa Ruaraka, African Youth and Junior Championships. Hapo ndo nilicheza kama junior under 20 and nikapata 3 gold medals.
Ukachangamuka ukaona yes.
Yeah. Nikaona yes, hiyo ndo ilikuwa my first medal ever. Nilipata gold na nikakuwa African champion. Yeah, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Unajua Amunga, Kenya watu wanaijua tu athletics, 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 lakini sahii umeandikisha historia tangu 94 mpaka sahii weightlifting.
Yeah.
Sahii watu wengine wanakuangalia, ungependa kuambia nini?
Kwa young athletes, okay, like wale watu wana plan kujoin sports, ni wajitume. Sport ni kitu poa sana, and ukiwa consistent na ile kitu unafanya, ukuwe focused na ukuwe determined, kila kitu ita went through well and kila kitu ita go through vile unataka. Yeah. Si kitu ngumu kuachieve chenye unataka, but ukiwa consistent, ufocus on your goals and training. Yeah.
So umetupangiaje? 2028 ndio hii inakuja, competition zingine hizi miaka kabla tuende huko ile.
Kitu naweza waassure, ile niko ndani. Yeah. That one I can assure you. Cause kuna qualifiers before tufike ile, kuna some qualifiers zenye unafaa kuattend ndo ufike kuqualify, maybe ukuwe ranked kwa the top weightlifters. And mi naweza waassure hapo niko ndani.
So umeongea kuhusu wa mtu akuwe consistent, mtu wa train hard
Yeah, training hard, focus
Focus.
na kuwe focused.
na your goals.
Hivyo ndivyo umetuambia.
Yeah.
Sasa nataka utueleze kidogo, wakati una prepare for Commonwealth for example, training inakuanga vipi, siku ngapi, mara ngapi kwa siku, nini vitu gani lazima uangalie ndio make sure uko consistent, una train hard na uko focused?
First of all, kuna unajua time yenye Commonwealth iko, so una like kuna period, kuna ile period yenye umeset ya training before ufikie Commonwealth. So like kama mimi, okay, let's say example me, venye tulikuwa tuna train before Commonwealth, tuna train twice a day, morning na jioni. So kuna program, always lazima kuwe na program ya training vile mnafuata, kuna workouts zenye mnafaa kuwa nazo. Hizo ndo program vile iko, ufai kuchange. Coach ndo ametengeneza and that's what you should do.
So you train twice a day, morning and evening.
Morning and evening.
How many hours?
Yeah.
How many hours? 1 hour, 2 hours? Ngapi?
Ikiwa mingi sana ni 2 hours. Yeah, but yeah.
So 2 hours asubuhi, 2 hours jioni. Diet lazima ikuwe vipi?
Diet lazima ikuwe ya athletes. Proteins, carbs, like for kwa mtu kama mimi, carbs lazima zikuwe mingi, protein lazima ikuwe kwa wingi. Yeah.
When you won it, wakati ulishinda medali ambayo umeivaa leo, what was the first person you, who is the first person you wanted to speak to? Ni Coach James Omondi? Ni familia? Kwa sababu umeshinda na umepata.
The first person who actually came into my mind was my coach.
Yes.
Because hii ndio kitu tumekuwa tukiplan na yeye. And pia ameishi kutamani nipate, okay, mi ndo athlete wake. Na ameishi kutamani at least nikuwe somewhere. Amenitrain since nikuwe mdogo, yeye ndo amenitoa from the scratch. Pale nikiwe hiyo video mliona ya 10 years. Yeye ndo ameanza na mimi. Actually yeye ndo alirekodi hiyo video. Yeye ndo ameanza na mimi. And after nimewin hiyo medal, after the last lift, nikajua yeye ndo amenipatia bronze medal. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza alikam kwa mind yangu. And nikasema yes, we did it, cause pia alikuwa happy actually. Alikuwa happy sana. And alisema pia alikuwa amesema in case nishinde hii medal atakuwa happy sana, cause ameishi kuitamani pia yeye since 1994. Hapo si karibu, hapo ni mbali. 1994 hata ni mbali sana.
Hata huko umefikiriwa.
Hata sikuwa nimefikiria.
Midecha, your final question to our superstar.
Literally amebeba nchi. Like literally amebeba nchi.
Really?
I just want to, unajua saa ingine the way you don't have any words to say, but
I hear like you are torn between being an aunt And being a journalist? I hear like you're caught him. That's what I'm feeling I'm getting.
Yeah, I'm telling you, tumesaidia saidia, unaona sasa kama hapa mimi, hey, you're a lucky man today. You're champions tupu, champions tupu. But the one thing that he said that I really like about this, James, is that most times when we celebrate, we forget to celebrate the people who actually bring us that success. We always tell the stories of athletes, but sometimes we need to look at the coaches, the people who've walked that journey with you. Amesema alisumbua kweli kweli kutoka from the time he was 10 up to now. And for someone to see you achieving this and winning this, it's great, great milestones. Asante kwa kufikiria coach first. Most of the times we forget, and that's just the truth. But I'm happy that that's the first person who came to your mind. Because when you're out there, your family may not be there with you.
Yeah.
Yes.
But this is the first person who's holding your hand. So I'm grateful.
And you know what? When James Omondi has coached him since he was 10 and he's now 20, he's as much his family as his actual family.
As, yes.
So,
Yeah.
Mr. Joshua, congratulations once again.
Yes. Thank you.
You've done us proud as a country. That medal made us very happy.
It was the first medal.
They are my two favorite medals. I have three favorite medals from Commonwealth Games. Joshua Amunga, Irene Jepkemboi, and Dangiri.
Yes.
People who went where Kenyans don't go all the time and showed us it can be done. So once again, congratulations.
Thank you.
See you when you get to LA 2028, and we want a medal also in 2028.
This one you might not understand.
Yes.
Kuvena chakutunga dawe kusandizi. We don't have anything else to give you. We are grateful. I had to translate.
There is absolutely nothing more to add than what my niece has said there. Again, congratulations to Mr. Amunga. He's only 20 years old, but he's already, to quote Midecha, carrying the country's weight on his shoulders, literally. Let's move on to On the Timeline and see what is it that our very own Chris Omolo Japichni had to offer, had to show. And Midecha, this is your field, you and rugby.
Yeah.
This may not be Kabras, but still, it's there. It's in your rugby. It's in...
The face tells it all. You know, when you're fighting for something and both of you want it so hard, that picture is great. I wonder where Chris Omolo was at that particular moment, because it's a very, very low shot, but it's absolutely amazing. This must be the secondary school games that are currently going on, and I can't wait to see what will be.
Yes. That's Upper Hill School Sevens rugby.
Yeah.
That's Upper Hill.
Yeah, Upper Hill are actually the champions from Nairobi, and they did well.
Yes.
They beat All Saints, and All Saints have been consistent in the last few games, but Hapa, All Saints saw terrible things, and I love that photo. I'm just hoping when they meet Butla or Bokoli, they'll be very ready.
Please, please, do not go into another chant that is from home.
Uzito. No, I won't.
The one for Amunga is enough.
You've tried it.
No more. Let's shift our focus to On the Timeline. As always, we find out some of those interesting things about what's been going on in the world of sports over the last 7 days. And the first one that we start with is something Midecha may not like too much, but I think Amunga may have something to say about it. Let's just take a look at this celebration. Edmund Serem.
Yeah.
Edmund Serem, and understandably, who does that? Victor Gyökeres. I baptized him Gekonyo.
Yeah.
Amunga, which football team do you support? Gani? Weni timu gani wewe?
Liverpool.
Wewe sasa.
He never walks alone. We are walking with you, don't worry.
Yeah.
I loved his celebration. You saw it. Like literally he was walking like he was limping, and then he removes the medal from his shoe.
Yes.
That was good. Yeah.
Actually, by the way, yeah?
That was the celebration.
It was creative.
Yes.
So from that celebration,